Lakini kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, leo ni Christmas.
Mhm. Eh bwana.
Leo tarehe 7 ni Christmas, usibishi. Unaona kama haikuingia akilini. Unaona tarehe 25 ishapita. Leo hii, yani leo hii mimi naenda kwa leo ni Christmas.
Mhm. Mm. Kwenye kundi fulani la watu au kwenye nchi fulani na imani zao.
Yaani leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2025 leo ni Christmas.
Si mambo ya imani tu haya. Eh. Ndio Christmas. Sawa.
Najua hapo ningesema, ha, Christmas ndio tarehe 25. Leo hii nazungumza mimi Njenga tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2025 leo ni Christmas.
Leo
Tena imenyoka kama rula. Kwa hiyo leo mimi naenda tena kula pilau, leo naenda kula ninachojua kula na kunywa leo.
hii imeenda hii.
Unajua Wakristo wa Orthodox, sawa?
Okay.
Kote duniani leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 wanasherehekea Christmas.
Ndio anasherehekea.
Wakristo wa Orthodox. Sasa Wakristo wengine wao wanatumia kalenda ya Papa Gregory.
Okay.
Hawa wanatumia kalenda ya Julian, kwa tofauti. Lakini na wenyewe leo ni Christmas. Kwa hiyo kama mimi niko upande wa Orthodox,
Unasherehekea vizuri kabisa.
lakini Christmas tulisherehekea wote.
Mm.
Tulisherehekea wote Christmas.
Yeah.
Wote wasiokuwa Orthodox, wa Orthodox, wote tulisherehekea.
Mm.
Basi leo Christmas tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025, Wakristo wa dhehebu ya Orthodox leo ni Christmas.
Mm.
Imeenda kumbe kuna Christmas mbili. Kuna Christmas
Mbili.
Sasa wewe unafuata kalenda ipi? Wa tarehe 25 wanafuata kalenda ya Papa Gregory, lakini hawa
Unafuata tu kalenda ambayo umeikuta kwenye.
wewe fuata kalenda zote. Si ndio kuna mwaka wa Kiislamu, si upo?
Nafuata nilioanza nayo siku ile nabatizwa mimi.
Sikiliza, wewe fuata zote. Kuna kalenda, kwani hamna mwaka wa Kiislamu, si upo bwana? Upo.
Mbona wengine wanaonaga mwezi tu?
Yani ndio maana sikiliza, yani ngoja nikwambie.
Wengine wanaonaga mwezi, wengine wanasema bado hujatoka mwezi. Mwezi hatujauona sisi.
Yani simuona mwaka 2025.
Mm.
Kwani Waislamu mwaka sio unatambua mwaka 2025.
Mhm.
Lakini kuna mwaka wa Kiislamu. Kwa wewe unatakiwa ufuate zote. Christmas ya tarehe 25, yani Christmas ya tarehe 25 ya Papa Gregory kalenda yake ndio hivyo.
Upo, upo. Upo. Mhm.
Christmas hiyo ndio tumekula.
Mhm.
Na leo kula tena.
Mm.
Yaani na leo kuna Christmas wa Kristo wa Orthodox leo ndio wanakula bata.
Utasikia sasa wewe ndo wale wanaoingia kwenye masinagogi hao haeleweki hao.
Wewe kula Christmas, wewe. Christmas haijaisha, ipo. Wewe sasa hapo fuata kalenda unaijua wewe, lakini leo Christmas na ninakwambia, na nikitoka hapa safi kabisa, nasherehekea vizuri kabisa, nakula bata kabisa na mtu na naenda kupiga sasa ukataka kuenjoy na leo ni Christmas, wewe vipi wewe?
Una enjoy.
Ili kwamba tunaendelea kula sikukuu na sikukuu bado ipo.
Mhm. Tarehe 7 leo.
Leo tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Safi. Orthodox wale.
Jamani, leo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ni Christmas.
Mm, mm.
Usishangae kwa hii Christmas vipi tena? Hii ni Christmas kama Christmas ilivyo hivyo hivyo Christmas unavyojua wewe kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa imani.
Mhm. Mm.
Sasa Wakristo wa Orthodox, sawa, duniani kote wamekuwa wakiadhimisha Christmas kwa kuhudhuria ibada kanisani.
Mm.
Wakati Wakristo wengine duniani wakiadhimisha sikukuu ya Christmas tarehe 25 ya mwezi wa 12, sawa, Wakristo milioni 200 wa Orthodox duniani kuzaliwa kwa Yesu Kristo huadhimishwa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Yes.
Yaani kila tarehe 7 ya mwezi wa kwanza Wakristo Orthodox wao ndio Christmas. Yaani leo ni Christmas. Umeona? Hii inatokana kwamba Chilimo wanatumia kalenda ya Julian tofauti na madhehebu ya Wakristo wengine ambao wanatumia kalenda ya Papa Gregory.
Mhm. Leta mama.
Hapa ndio umetofautiana. Wanatumia kalenda hii, sio wanatumia kalenda hii.
Hai.
Kwa hiyo kama mimi leo kwa hiyo leo wewe leo Chilimo kula pilau.
Mm.
Leo Christmas. Sawa ndugu yangu.
Mimi nishakula.
Kanywe soda. Acha ile, yani hii nayo Christmas hii.
Ah. Sasa ile si ndio Emmanuel yenyewe ile. Ndio maana mimi nilijumuishe tu.
Hata hii Emanueli, hata hii wewe jina lako Emanueli, hata hii inakuhusu. Kwa hiyo mimi nakushauri siku ya leo tarehe 7 mwezi wa kwanza ni Christmas.
Eh. Eh.
Hapa tumetofana padogo, lakini yote ni imani.
Kwa hiyo mimi kama ile Christmas ya tarehe 25 Bwana Sande, wale ambao kwa wanatumia kalenda Papa Gregory, sawa, ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 12, na wote tukala pilau.
Wewe kama Bwana Sunday. Ehe. Mm. Mm. Mm.
Na mimi leo wanaotumia kalenda ya Juliani, sawa, leo ni Christmas kama Christmas. Heri ya Christmas bwana.
Bwana, kweli toto baya kwa nani? Lakini nzuri kwa mama.
Heri ya Christmas bwana. Leo Christmas bwana. Acha nini jamani, kuendeleeni kusherehekea.
Mhm.
Ndio hivyo.
Chinja mbuzi.
Chinja mbuzi. Hapa tuheshimiane katika imani.
Kamata kondoo. Mm.
Usianze kusema hapa ni iheshimiwe.
Kila mtu na imani na imani inabidi iheshimiwe. Sasa kwa mataifa yetu sisi ambayo secular countries.
Sasa kwa nini nimekuja kazini? Jamii ni Orthodox.
Sasa usingekuja kazini ya hawa watu msikilizaji wetu drivers angejuaje hii habari?
Sasa mimi si Orthodox huku.
Ah.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0.